إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار النعيم. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia ya pekee ambayo inaweza kutufikisha sisi katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kwenye unwan at-taqarrub ila Allah, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla sijaendelea katika maudhui yangu, mbele yetu kuna janaza ya mama yetu au ndugu yetu wa kike ambaye kwa njia hii au nyingine aliwahi kuona mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ima aliweza kufunga au kwa ugonjwa hakuweza kufunga, lakini ameingiliwa na Ramadhan na ikampata akiwa hai. Ndio hii sisi tuelekea kukamilisha kumi la kwanza, na yeye ametuacha. Allah amrahamu na Allah awape subra watu wake. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kila Muislam ana haja ya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Kila Muislam ana haja kuwa karibu na Allah, na maisha yetu Waislamu hayawezi kukamilika mpaka tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akatuwekea njia mbili. Njia moja ni ya uongofu ambayo tukiifuata itatupeleka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na njia moja ni ya batil na upotevu. Atakaifuata njia hiyo, kiongozi wake ni sheitan na atampeleka motoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, njia ni mbili hapa ulimwenguni, njia ya haki na uongofu ambayo itakupeleka kwa Allah, na njia ya batil ambao kiongozi ni sheitan. Muislam ni mawili, lazima ajikurubishe na Allah ili Allah awe karibu na yeye, amkinge aingie peponi. Ikiwa hatakuwa karibu na Allah, njia ya pili ni kuwa karibu na sheitani. Sheitani amechukua ahadi kuwapoteza wanadamu wote. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na namna siku zinavyoenda haraka haraka. Tuliswali Ijumaa la kwanza ikiwa tarehe 2 ya Ramadhan. Leo tuswali Ijumaa ya pili, tayari twamaliza kumi la kwanza kesho. Ndivyo siku zinavyoenda za Ramadhan. Leo tuangalie mimi na wewe katika khutba hii ya leo, mazungumzo yetu ni yapi mambo ambayo tukiyafanya ndani ya Ramadhan tutakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida kuwa karibu na Allah ni kwamba wewe utakuwa uko hifadhi ya Allah na mwisho wake waenda peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun fi jannati an-na'im. As-sabiquna sabiqun, wale ambao wako mbele Mbele kwenye khairi, wale Waislamu ambao wao wako mbele mbele kwenye khairi, sabiquna sabiqun, yani kila jambo la khairi yeye yuko mbele. Muislamu amefunga, yeye asoma Qur'an, aingie mbele msikitini, atoa sadaka, kila jambo la khairi yeye amekuwa mbele. Ulaika almuqarrabun, hao ndio watakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna neema muislam amba ataipata zaidi ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam, mwanadamu hapa ulimwenguni anatafuta kuwa karibu na watu ambao wana cheo ulimwenguni. Waambia fulani, bwana uko karibu na fulani, ukimpata fulani utampata bwana fulani. Na ni mwanadamu. Mwanadamu utamani kuwa karibu na tajiri fulani, mpaka waambia fulani ni karibu yake, ukimpata yule utafika kwake. Hakuna neema kuliko muislamu kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao watakuwa wako mbele kwenye mambo ya kheri watakuwa ndio karibu na Allah, na malipo yao ni pepo ambao wataipata kesho siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, tuangazie kwa muda huu mfupi, kama Allah atatuwezesha kuzungumza baadhi ya yale mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambao Muislam ndani ya Ramadhan yafaa aliendee mbio sana usiku na mchana, at-taubatu sadiqa. Kimbilia Muislam, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kikweli, kwani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa karibu na yule ambaye kwamba amerudi kwake akarudi kikweli. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Regeeni kwa Mwenyezi Mungu, yani regeeni kwa maana waliofanya maasiya wamekuwa mbali na Allah. Mwanadamu anapoleta toba anarudi kuwa karibu na Allah. Watubu ila Allah, tubieni na madhambi, muache kufanya madhambi, mufanye mema ambayo yatawakurubisha nyinyi kwa Allah, mutarudi kuwa karibu na Allah. Jami'an, nyote, ayyuhal mu'minun, enyi Waislam, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Kwa hivyo Muislam, shika hili jambo la kwanza ambalo kwamba ndani ya Ramadhan tayari tuko karibu na Allah kwa saum, kimbilia tauba, tauba sadiqa, taubatu sadiqa, sio toba ya kupumzika na madhambi baada ya Ramadhani nitafanya. Tauba ya kikweli, muahidi Allah, ya Allah, nimerudi kwako wala sitarudi tena madhambi, sitarejea. Uache yale madhambi ukiyafanya, urudi kufanya toa na khairi, ili urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, atuambie sisi waja wake, qul, waambie ya Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, we Muhammad waambie hao waja wangu kwamba mimi nawaambia. Qul, waambie kwamba Allah anawaambia. Allah anasemaje? Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu kwenye madhambi. Israfu ni vipi? Ni kwamba huu mwili wako hukuutunga, ukenda ukaiba, ukenda ukaua, ukenda ukazini, hiyo ni israfu juu ya nafsi yako. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Yani enyi mliofanya madhambi, mliofanya israfu kwenye madhambi, msiendelee kufanya madhambi mtu akadhani kwamba haya niliyofanya sitosamehewa tena. Ni makosa kwa Muislamu kukata tamaa. Rudi kwa Allah, uombe msamaha na Allah atakupokea. Inna Allaha yaghfiru dhunub, Allah anasamehe madhambi. Dhunub ni jamu, kisha Allah akatilia mkazo wa msamaha jamian. Allah anasamehe madhambi tena yote. Hii jamia nimekuja kutia mkazo sababu dhunub ni madhambi, dhambu ni moja, dhunubu ni nyingi, lakini Allah akaitilia mkazo jamian, yani madhambi yote mliofanya Allah atawasamehe. Rudini kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, ili uwe karibu na Allah, rudi kwake. Angalia Allah anavyompenda mja wake anaporudi kwake. Kwa hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lallahu ashaddu farhan bitawbati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irin wa qad adallahu fi ardi bi ardi falat. Hadithi kwa riwaya hii fupi, kuna riwaya nyingine ndefu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema Allah ana furaha zaidi kwa mja wake kurudi kwake kutubia. Kwa wewe ukiwa Allah ana furaha na wewe, ina maana wewe ushakuwa karibu na Allah, sababu umerudi kwake na Allah anafurahi. Asema kuliko mmoja wenu ambaye, kuliko furaha ya mtu ambaye alokuwa na mnyama wake, mnyama anatembea naye akawa kwenye msitu, na ndani ya mnyama kuna maji yake na chakula chake, na wala hakuna, si karibu na mji, ni msituni. Akaamua kupumzika, akamfunga mnyama wake kwenye mti akapumzika, akalala kidogo, akiamka hakuna mnyama, akiangalia hakuna chochote. Akaamua kurudi angoje kifo, maanake hana tena hakuna tamaa tena ya maisha hapo, hana pahala, hana kipando cha kufikia mjini kwa watu, wala hana chakula, wala hana mnyama wa kumfikishia. Kwa hivyo ikabidi aamue kungoja kifo. Mara akiinua macho yake akamwona mnyama wake amesimama mbele yake na chakula chake na maji yake. Kwa furaha ilomzidi atakumshukuru Allah, akamwambia Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yani hakujua aliyosema kwa furaha, alikuwa anataka kusema Allahumma ana abduka wa anta rabbi, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka min shiddati alfarah. Allah ana furaha kwa mja wake alofanya madhambi akarudi, kuliko huyu mtu ambaye kwamba kwa furaha akawa hajui alisemalo mpaka akasema maneno ya makosa, lakini kwa furaha Allah akamsamehe. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo jambo la kwanza ambalo litatufanya mimi na wewe tuwe karibu na Allah ni kurudi kwake Allah, kutubia na madhambi tuliyofanya, tufanye khairi na taa, tutakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, as-salatu ala waqtiha. Jambo litakufanya uwe karibu na Allah lingine ni kuswali swala kwa wakati wake, swala za faradhi. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Kwa hivyo unaposwali swala za faradhi kwa jamaa na wakati wake nyuma ya imam, wewe ushakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah kwenye hadithi al-Qudsi, asema man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yule ambaye atamuudhi wali wangu, atamfanyia wadui wali wangu. Wali wanazoona nasema ni mu'minu taqiyu, mu'min mwenye mchaji Mungu ambaye amejikurubisha na Allah. Wewe ukaenda ukamfanyia wadui, Allah akwambia ashatangaza vita na wewe. Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumuudhi wali wangu mimi nimetangaza vita na yeye. Kisha Allah akasema wama taqarraba ilayya abdi, wala hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu bishai'in ahabbu ilayhi, bishai'in ahabba ilayhi, kwa kitu ambacho kwamba nakipenda zaidi mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko ile faradhi nilomfaradhia. Allah asema kwenye hadithi al-Qudsi, hajajikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa kitu kuliko yale mambo nilomfaradhia. Kwa hivyo Muislamu umefunga alhamdulillah, ukaswali swala za faradhi kwa wakati wake, uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema kwenye hadithi al-Qudsi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, wala hatawacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa nawafil, sunna. Ndio pale tukawekewa tarawih, sunanur rawatib, witri, hizi zote hizi baada ya kufanya faradhi tukafanya na sunna. Kwa hivyo unapofanya faradhi wewe unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiacha swala za faradhi uko mbali na Allah. Kisha Allah akasema vile vile mja wangu muda anafanya sunna atakuwa karibu na mimi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ila bin nawafil hatta uhibbahu, wala hatawacha mja wangu kujikurubisha kwangu mimi kwa yale mambo ya sunna mpaka nitampenda yeye. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ni sikio lake nitakalosikizia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, nitakuwa ni jicho lake ambalo ninaonea. Wa yadahu allati yabtishu biha, Na nitakuwa ni mkono wake ambao unatumika kufanyia mambo. Wa rijlahu allati yamshi biha, na ni mguu wake ambao anatembelea. Ina maana nini hadithi hii? Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupenda kwa wewe kujikurubisha kwake, atatunza viungo vyako hivi vifanye yale Allah ambaye anaridhika nayo. Allah atakutunza wewe mwanadamu, sikio lako, jicho lako, mkono wako, mguu wako ziende pale Allah anapozitaka. Ni neema iliyoje ndugu zangu Waislamu. Ukiwa karibu na Allah na Allah akupende, akutunze wewe Muislamu unayeghafilika kila wakati, uende kwenye njia sawa ile anaitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi nyingine ya kuwa karibu na Allah, Allah sema wala in sa'alani la u'tiyanna, na mja wangu huyu aliyo karibu na mimi ambaye nimempenda, akiniomba chochote cha dunia na akhira nitampa. Wala in ista'adhani, na akijilinda kwangu mimi na shari zozote, la u'idhannahu, nitamkinga. Ndugu yangu Muislamu, kwa hivyo shika swala ya faradhi, uwe karibu na Allah, zidisha sunna, Allah akupende ili akutunze mguu wako, mkono wako, jicho lako, sikio lako lilifanye yale ambayo anamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo Muislamu akilifanya atakuwa karibu na Allah, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'ani sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda msomaji Qur'an na amemfanya katika watu wake Allah. Kwa hadithi iliyopokewa na Anas, qala Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwelee, inna lillahi ahlina minan nas, Allah ana watu wake katika watu. Qila man hum ya Rasulullah, Mtume akaambiwa ni watu gani hao ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema hum ahlul Quran, hao ni watu wa Quran. Watu wa Qur'ani ni watu wa Allah katika watu. Hum ahlullahi, hao ndio watu wa Allah, wa khasatuhu, na ni khasa kwa Allah. Hao ni watu gani wa Qur'ani hawa? Ni wale wanaoisoma Qur'ani wakaijua maana yake, wakaifuata maamrisho na wakawacha makatazo. Hao ni watu wa Allah. Kwa hivyo wewe ukisoma Qur'ani utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo ukilifanya Muislam utakuwa karibu na Allah, silatul arham, kuunga jamaa, kizazi. Jamaa imeabiriwa kwa lugha hii rahimi kwa sababu ya kizazi. Jamii yatokana na kizazi cha mama na baba. Mama anabeba ule ujauzito, ndio rahim inatoka akraba na ndugu. Kwa hivyo silatul arham ni jambo ambalo kwamba linakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Aisha radhiallahu anha, Aisha sema, qalat, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwelee, arrahimu muallaqatun bil arsh, rahim imeshikanishwa na arshi ya Allah. Takulu, inasema man wasalani wasaltuhu, rahim iliyo karibu na arshi ya Allah inamwambia, inasema kutuambia sisi, man wasalani wasaltuhu, atakayeniunga nitamuunga, wa man qata'ani qata'tuhu, na atakayenikata nitamkata. Kwa hivyo rahim iko karibu na arshi ya Allah. Ukiunga rahim utakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikata rahim, rahim itakukata na wewe utakuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tukizungumza habari ya silatul arham masikitiko makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqati'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa'ammahum fa'asammahum wa a'ma absarahum. Wale ambao fahal asaitum, watarajia nini? In tawallaytum, mkitawali mkapata nguvu, mkapata pesa, mkawa kando na Qur'an, mkapa mgongo Qur'an, an tufsidu fil ardh, ni mfanye ufisadi kwenye ardhi, wa tuqatiu arhamakum, mkate jamii zenu. Ulaika, watu ambao watakata jamaa zao, la'anahumullah, Allah amewalaani. Kama umekata jamaa yako Kwa sababu maskini, kwa sababu ni mnyonge, huna haja naye. La'anahumullah, Allah amewalani. Fa asammahum, akawafanya viziwi. Aliyokata rahima hasikii kheri. Allah amemziba sikio lake, hasikii kheri, hata kaambiwa hasikii. Fa asammahum wa a'ma absarahum, macho yake Allah akampofoa, haoni haki, sababu amekata rahimi. Ndugu zangu Waislamu, ni watu wangapi waliokata wazazi wao tu waliowazaa? Kuna mtu azungumzi na babake. Mtu ni tajiri yeye, Allah amemruzuku baada ya baba kumsomesha kwa tabu na dhiki, akawa milionea, akahama mtaa wa Majengo, yuko za Kenyali, hamjui baba alikula futari na nini. Wallahi ndugu zangu Waislamu, masikitiko. Kisa siku moja niliyokiona mwenyewe kwa macho yangu, tulienda hospitali na sahibi yangu kumwangalia mzee mmoja mgonjwa wa mtaa fulani. Tulivyoenda na rafiki yangu, ule mzee alikuwa atujua sisi tukimtembelea nyumbani kwake. Mimi mbele, alikuwa mbele yangu ule rafiki yangu, alafu mimi nyuma yake, na nyuma yangu mimi kuna mtoto wake. Tulivyoingia na sahibu yangu, ule mzee hazungumzi tena, akaonyesha bishara ya kutabasam, kufurahia kwetu. Nilivyokalia kando, akaja mtoto wake, mzee alizungusha kichwa, hakutaka kumwangalia mtoto wake. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa babako na mzee akafa baada ya siku mbili? Ulaika alladhina la'anahumullah, dunia yako itakufalia nini wewe? Baba amemsomesha, na wako wengi hawa, amewasomesha wakawa na kazi kubwa kubwa mitaani ya kitajiri. Baba amweleza rafiki yangu kwamba iliingia siku ya Eid, baba anaishi shambani, watoto wako Nyali na Kizingo na wapi. Asema nimechinja kuku, sikupata mkate au bofulo kulia na kuku siku ya Eid. Siku ya Eid baba mzazi aliyokuzaa akakusomesha akakulea kwa tabu na dhiki, anaenda kubeba mawe afanye kibarua upate kula, kisha baba anashindwa kupata mkate kwa sababu wewe umekuwa mtu mkubwa, mzungu mzungu umekimbia. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ndugu yangu Muislam, kama umeteta na babako, wala huna sababu ya kuteta na babako, wala huna jambo utafanya ulimwenguni itoshe kumlipa babako na mamako. Ndugu zangu Waislamu, wallahi, kwa nini Waislamu wako nyumba ya wazee Chuda? Na Qur'ani gani tunaisoma Ramadhani sisi? Na wazazi wetu wa Kiislamu wako pale. Nimeenda kutoa idhini pale Chuda kwa wazee, wallahi alazim. Binti wa Kiislamu yuko Kisauni kule, ataka kuolewa, kijana amekuja kwangu. Nikamwambia babake uko wapi? Ananiambia kwenye jumba la wazee. Tukaenda. Wallahi machozi yalinitoka. Baba uko kwenye jumba la wazee na amelea watoto wengi. Tukienda na ule binti kuchukua idhini, wakaja mabinti wengine, mabanati wengine na watoto wao, baba wajukuu wakuja mtembelea mwisho wa mwezi, wanampiga picha. Tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Baba aliyekulea kwa taabu anabakia ni siku ya mwisho mwezi kwenda kuangaliwa, ametupia watu wa Kristo. Subhanallah, la'anahumullah. Dunia yako itakufalia nini wewe? Baba amewekwa kule, ati mwisho mwezi unaenda kumtembelea. Subhanallah. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqati'u arhamakum. Mtu wa kwanza ni babako na mamako na ndugu zake, na paka kwenda chini na kwenda juu, babu yake, babu yako na nyanyako. Ndugu yangu Muislam, kama una mzazi kwa jumba la wazee, jiandalie moto. La'anahumullah, wala huna khairi ukaambiwa mawaidha usikii. Fa asammahum, ni kiziwi wewe, huwezi kupata kusikia khairi na macho yako hayaoni. Jiandalie moto kama bado ulipeleka mzazi wako akafa pale, na kama bado uko pale, bado wazazi wa Kiislamu wako pale. Ndugu zangu Waislamu, silatul arham. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba kizazi kimeshikamana na arshi. Amwambia Allah, man wasalani, atakayeniunga nitamuunga, atakayenikata nitamkata. Pengine wewe waona haya kuenda kwa nyumba ya ndugu yako ni maskini, wewe ni tajiri, Ndiyo fursa mzuri ndugu yangu Muislam, tuunge jamii. Angalia akraba zako wote, uwatembelee, wala si lazima uone kitu. Kama huna unacho wapatie, na kama huna nenda kawasalimie ndugu zako. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni mambo ambayo yatatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiyafanya. Silatul arham, unga jamaa zako, uwe karibu na Allah, na ukiwa karibu na Allah huna tena taabu utapata. Wewe Allah shasema wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun. Hayo mambo ya khairi ukiyafanya, fi jannati naim, waenda peponi moja kwa moja. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tumalizia khutba yetu katika mambo ambayo yatatufanya sisi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni kila wakati kumkumbuka Allah. Yani Allah sema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni munitaje, tasbih, tahmid, tahlil, kila wakati mdhukuru Allah. Adhkurukum, Allah naye atawataja mbele ya malaika. Mwenye kumtaja Allah mbele ya watu wawili, Allah atamtaja mbele ya watu wote. Wewe usimtaje wala kwa kelele wasikie watu. Wewe unapomtaja Allah, Allah akutaja mbele ya malaika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alladhina amanu, wale wenye imani waumini, watatma'innu qulubuhum, nyoyo zao hupata utulivu bidhikrillah, wanapomtaja Allah. Hata kama una taabu gani wewe, maisha ya dhiki, una ugonjwa, ukimtaja Allah wewe unakuwa takhfif. Na haya mambo yamejaribiwa. Daktari mmoja wa Kiislamu asema kuna wagonjwa wawili wamelazwa hospitali, hali zao taabani. Magonjwa ni yale yale na stage, daraja ya maumivu ni ile ile moja, lakini Muislamu akawa anamtaja Allah, asema ile maumivu yake akawa yanapungua. Ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Kwa ndugu yangu Muislamu, kumbuka kwamba Nabiullah Yunus alayhi salam, Allah ametutajia ndani ya Qur'an, alipowalingania watu wake na wakakataa kuamini, ule muda alowapa wakaribia kumalizika, akaondoka akafanya hasira, akapanda kwenye jahazi. Jahazi alipopanda ikawa safari imeanza usiku, bahari ikachefuka, mawimbi ikateremsha mizigo yote kwenye jahazi, bado watu hawako salama. Wakaanza kupiga kura, nani ateremke, wengine wapone, wengine wafe, lakini wengine wapone. Ikipigwa kura yatoka kwake Nabii Yunus mara kwanza, wakasema haiwezekani tumtupe mtume wa Allah ndani ya bahari hii usiku. Wakapiga mara pili, ikatoka jina lake, mara tatu hivyo hivyo, akasema Allah amenikusudia mimi, akashuka, kateremka kwenye jahazi, akaingia kwenye bahari. Faltaqamahu alhut, Allah amemweka samaki akameza ndani ya tumbo lake, ndani ya giza la bahari, giza la usiku, giza la tumbo la samaki. Kuna maisha tena? Hakuna tena maisha. Lakini hakukata tamaa na Allah, akawa anamtaja Allah pale baharini ndani ya tumbo la samaki, na ilikuwa ni kawaida yake kumtaja Allah. Walaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Yani Allah sema leo yeye Angekuwa hakuwa katika watu wenye kumsabihi Allah. Yani kabla hapo alikuwa akimsabihi Allah. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Malaika wanasikia dhikri pahala hawajui ni wapi nani, wanaambia Allah kuna mja wako akusabih na wala hatujui yuko wapi. Allah akamwambia ni mja wangu Yunus. Kwa sababu gani? Kwenye raha yake na maisha yake akimtaja Allah, alipopata shida akamkumbuka Allah vile vile, Allah akamwokoa. Allah akamwamrisha samaki amteme pale ufuo wa bahari. Ndugu zangu Waislamu, ili tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi wakati wote kumtaja Allah kwa adhkari hizi. Na unapomtaja Allah roho yako yapata utulivu na unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye mwezi wa Ramadhani ambao siku zinakatika haraka haraka. Leo ni siku ya 9, kesho ni 10. Baada tena Ijumaa kama mbili tena tuko mwisho wa Ramadhani. Tujitahidi kufanya haya mambo ambayo kwamba yatakurubisha na Allah. Ukiwa karibu na Allah, faida nyingi tulizozitaja, utapata kukingwa na balaa zote. Allah atakuongoza katika njia sawa na njia yako inaelekea kwenda Janna, Jannatul Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii kila jambo lile la khairi, tusiate swala ya jamaa kwa wakati wake. Usighafilike ukasema dhuhuri sikupata kuswali, mmelala ukasali tarawih, umeacha fadhila. Sala ya jamaa, swala ya faradhi swali kwa jamaa na wakati wake, swali swala za sunna tarawih na rawatib, sunan rawatib, qablia, baadia, na lolote la khairi. Kutoa sadaka ndani ya Ramadhani ni jambo ambalo kwamba linakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullah sharra dhalika alyawm. Kwa yote hayo ni mambo yatakuwa karibu na Allah. Allah jaza yake fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawakinga wale wenye kutoa sadaka, wanalisha maskini, mayatima, asir, mateka, na wanawalisha kwa ikhlas, sio ndio waseme nimewapa wale. Inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jaza yake ushajikurubisha kwa Allah, Allah atakuokoa na moto wa Jahannam. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina وأيد بالحق أئمة المسلمين ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة، ومن الشقاء إلى السعادة، من نقصان إلى زيادة، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله على آلائه واشكروا على نعمه ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.